Wewe ni msela wangu. Lazima nikuelekeze mwanangu, umeenda long. Wewe mwanangu, mimi naweza kufanya kitu chochote. Ndivyo unajua kodi zangu. Alafu Salome, sikatai kunichiti. Mimi najua wanaume wanawake.
Miraji. Miraji mwanangu. Bora umepona. Mjukuu wangu ambaye ni mwanao hajaonekana toka asubuhi mpaka sasa hivi mchana. Hata kula hajala. Miraji. Kwa hiyo mimi nakushirikisha toka asubuhi mwanao hajaonekana hapa nyumbani. Mpaka sasa hivi mchana hajaja hata kula jamani. Hivyo mtoto na matatizo gani lakini?
Kwa tunafanya nini sasa Anzo? Eh? Wewe kumbuka wewe ulisema hii issue tumshirikisha afande, eh? Na afande ametupatia siku mbili tu za kutosha kupeleleza hii kesi. Afu umenyamaza kimya tu Anzo, unadhani tunafanya nini eh? Wewe ndio ulimuita askari eh? Tuna siku mbili tu, nikicheki muda unazidi kwenda.
Na wazo.
Wazo gani?
Kuna namna nimepata hapa ambapo tunaweza tukaingia kule.
Jamani, mimi mbona uzao wangu unaniharibikia jamani, mtoto haonekani, mwanangu mwenyewe ndo huyu. Miraji mwanangu, una matatizo gani na kuuliza? Ndo kwanza juzi kati hapa uliniambia, oh mama, nimebadilika, na mimi nikamshukuru Mungu nikasema kweli mwanangu umebadilika. Sasa hivi tena umerudia yale yale kule ulikotoka. Ni nini kinakutuma wewe kufanya matatizo kama haya? Hivi ujue kwamba muonekano wako ni mchafu kabisa. Alafu sikiliza nikwambie, wewe rafiki yako sijui yule mnayemwita Nagwa sijui Nagwa ndo amekuharibu. Maana kabla hujawahi kuwa hivi. Halafu angalia hapa nyumbani, mtoto wako amepotea toka asubuhi. Sasa hivi sijui karibia saa 10 za jioni haonekani. Bado tena na wewe unaendelea kunivuruga. Huu ni muonekano gani nao kuona nao lakini?
Hivi unaonaje kama tukiingia kama watu ambao wanafanya kazi kwenye kituo cha kulea watoto yatima?
Wewe unadhani nani atatuamini?
Katika hilo unaona kwamba ungeniachia mimi.
Sawa.
Najua utafanyaje hilo swala, watatuamini tu.
Basi sawa, haina shida.
Hivi hiki ni kizazi changu kweli mwanangu wewe? Hey!
Mwanangu majiji amekata mwanangu.
Sasa hivi madili hamna kabisa kitaa. Kwani maisha sasa hivi yameshakuwa ni magumu sana hadi suruali zenyewe zishachanika hapa. Mimi mwenyewe nishashinda kutaka kuelewa kama mimi nifanye nini. Kukaba penyewe nakaba watu hawana hela. Wewe unasemaje?
Kuna nini?
Okay, nisikie bi mkubwa. Madevu amepita.
Madevu ndo nani?
Nisikie. Edimo, unamfahamu Edimo nadhani? Amekatiza maeneo.
Hapa anakimbia.
Amepita. Okay, sawa.
Kwani kuna nini Miraji? We Miraji. Miraji. Hey. Hey. Tumbo langu jamani. Hivi huyu mtoto amekutwa na nini lakini? Eh? Huyu mtoto kapotea toka asubuhi. Baba yake naye anapita anakimbia na visu mkononi. Asije kuwa amefanya mauaji huko mwanangu mimi jamani, mimi na uso wangu na
Kumbe ukivaa suti ndo unapendeza hivi mwanangu.
Oya, acha masiara yako. Unajua tuna siku mbili tu kukamilisha hii mission. Ah? Twende tusipoteze muda kaka.
Usiwaze, hamna shida. Nadhani hamna kitakachoharibika.
Of course.
Sema umewaka mwanangu.
Acha masiara bwana wewe.
Mwamba. Vipi utokako?
Unani mwanangu?
Umekumbana nini?
Wavungeni basi msee.
Au sio?
Mbona naenda mbio vibaya?
Wewe mwanangu umefanya nini Edimo?
Mwanangu, sitaki kusikia habari za Edimo.
Sitaki kusikia habari
Za Edimo.
Zedimo kausha.
Kinta. Ila salama mwanangu.
Oya, wameshazinguana na Edimo huko. Yaweza kama amemuua. Huko kimesha.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Habari za huko nyumbani?
Salama za hapa nyumbani.
Nzuri.
Mama, mbona kama vile umechanganyikiwa hivi? Kuna tatizo gani?
Hapana mama, kwa kweli siko sawa. Karibu lakini.
Asante. Kuna nini?
Karibu mwanangu.
Hivi mama, kweli inawezekanaje kweli mwanangu? Ili kwa kwaje mpaka mwanangu anapotea kweli? Mimi ndio hivi nimekuja kumuona mwanangu alafu mwanangu mwenyewe haonekani. Umechukua hatua gani baada ya mtoto kupotea?
Hapana mama, hajapotea. Isipokuwa imekuwa leo tofauti kidogo. Maana huwa na kawaida yake anakitoka asubuhi kwenda kucheza kwa marafiki zake, anawahi kurudi. Lakini leo imekuwa tofauti kidogo. Mpaka sasa hivi naelekea jioni hajaonekana. Ndio maana nimepata mashaka.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini sasa naomba twende tukaripoti polisi. Tuongozane mimi na wewe twende tukaripoti polisi kwa sababu mambo ya sasa hivi sio kawaida. Haiwezekani mwanangu apotee.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Kwenda kituo cha polisi ni sawa. Ila tuanzie kwanza kwa mwenyekiti tukatoe taarifa, yeye atatupa mwongozo. Kama inawezekana kufika kwenye kituo cha polisi, tutafika.
Kama tulivyokubaliana 2000 kwa 3000 vinazidiana uzuri. Tusigeukane jamaa. Hapo hapo nakuja hapo hapo jamaa, wewe usiwaze. Sasa hivi nakuja. Nikukuta hapa hapo mwamba. Poa poa.
Ah baba, mambo gani tena haya?
Mambo gani sasa wewe hujaelewa nini?
Mbona sasa unataka kuuza viti? Wageni wakija watakalia nini?
Watakaa hata chini.
Baba, pengine isitoshe. Jana tu umeuza baskeli na tulilala njaa. Pesa ulipeleka wapi?
Hivi wewe mtoto unapata wapi ujasiri wa kuongea na babako kama hivi?
Hodi hapa.
Karibu.
Mama Chapa Chapa. Vipi tena? Mbona mapema hii? Kuna changamoto gani?
Kilichonifikisha hapa tena kwa mara nyingine, mjukuu wangu toka asubuhi hajaonekana nyumbani mpaka jua limekwenda kuzama sasa.
We.
Nimeshazunguka kwa marafiki zake, majirani, wapi, nimeshauliza sana lakini sijapata jibu.
Sasa nyinyi mlikuwa mnataka mimi nifanye nini?
Mwenyekiti, si ndio maana tukakuchagua jamani.
Oya mwanangu we, sikia mwanangu, umesikia mwanangu? Oya mama, punguza kuongea sana, umesikia mwanangu? Tupo kwa mwenyekiti hapa, tumeelewana vizuri? Ah bwana wewe mama usinichanganye mama, umesikia mwanangu we? Mama usinichanganye. Umekuja hapa nizuruze, unanifokea mama. Upo kwangu mama, upo kwangu.
Hapana, sikufokei mwenyekiti, na mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Mwanangu amepotea, mjukuu wangu jamani.
Vipi ukinichanganya mamako akija mwanao anachezea. Sasa mama, ngoja nitakuandikia hapa. Ngoja niwaandikie barua. Tumeelewana? Niwaandikie barua, baada hapo mtabidi muende kituoni. Tumeelewana? Lakini kama nitagundua aliyehusika na haya masuala ya huyu mtoto ni huyu kijana hili jamaa la usiri nene hili. Sasa anakula za kichwa. Tumeelewana? Sitaki basi hapa mbele ya mtoto. Barua nakuandikia.
Mwenyekiti taratibu.
Barua nakuandikia. Barua nakuandikia.
Taratibu mwenyekiti mamangu.
Wewe ndugu yangu, wewe mtoto wanafanana copyright hivyo?
Sikia sasa unaharibu, usishangae sana. Tengeneza uhalisia ni kuwa kama vile unamjua.
Wewe sio yeye yule.
Wasitushtukie mwana. Sio yeye. Wewe tuende kwa yeye, yule simwacha na manywele mengi ukanyoa.
Lakini mzee,
Salama tu. Karibuni.
Habari za saizi kaka?
Salama tu. Karibuni.
Asante. Naam, naitwa Mr. Omasi, natokea mjini kati. Tupo hapa mwenyekiti wako. Tumekuja hapa tukiwa na shida moja tu au ombi. Niko na mwenzangu hapa, anaweza kutambulisha akatutambulisha kwa ujumla.
Ndio.
Naitwa Anzurema, tunatoka kwenye kituo cha kulea watoto yatima.
Ndio.
Tumekuja hapa, lengo letu ni moja tu. Tumechungua CV ya familia yako, tumegundua maisha unayoishi mzee. Kwa hiyo tumeona ni vyema zaidi kama tukija kuchukua mtoto wako tukasaidia kulea kwenye kituo chetu cha kulea watoto yatima. Ndio maana tumekuja na mwenyekiti hapa. Ili nadhani tuelewe kwa hilo.
Sijawaelewa. Mumchukue mtoto wangu mpeleke wapi na lengo ni lipi na ili iweje?
Wanisikie mwenyekiti. Nadhani kodi zangu nazielewa. Kodi zangu nazijua, kodi zangu nazijua.
Nazijua.
Mwenyekiti sikiliza. Sitaki nisikie ripoti kwamba mwanangu amepotea.
Ndio.
Sasa kodi ni moja mwanangu. Nadondoka maskani kabla jua lijazama saa 10, kabla jua lijazama.
Ndio.
Nataka mwanangu. Unanijua vizuri.
Ndio maana
Huwa sichekeshi, huwa sikopeshi. Huu mji utauona mbaya.
mimi ni serikali lakini
Yaani nyuma zero, mbele zero. Akili mbili.
mbele zero nakujua.
Wa mwanangu akili mbili. Sichekeshi.
Oya mwanangu wewe. Oya. Oya mwanangu, utaniambia nini wewe? Utaniambia nini wewe? Mimi mwenyewe akili mbili, akili nne.
Lakini mwenyekiti ungetulia kwanza, lakini huoni kinachoendelea hapa.
Mwanao sana nikwambia.
Mwenyekiti, taratibu, tulia basi. Tusome tatizo.
Au njoo niwaandikie, njoo niwaandikie, njoo niwaandikie. Mimi mwenyewe ngingirika ngangara. Mimi mwenyewe kaka chafu chafu haipingwi. Watu niambia nini mimi wewe? Unaniambia nini mwanangu? Mimi mwenyewe hapa ni papa pimba na kukana kukaza. Mimi mwenyewe serikali vile vile. Mama yako nitamkaza, yeye na kukaza na kukaza. Tunaambia nini?
Wasikiliza, wasikia. Mwenyekiti sogea. Sogea hapa, sogea hapa.
Nilikuwa namsikiliza mama yako namtengenezea kesi yake. Nadhani nimeshaandika barua.
Wasikia mwanangu boy, tulia, mbona maneno kibao. Wasikia mwanangu, sitaji ngendembo kibao sawa. Nisikilize nikusomee kodi. Wa mwanangu unanijua vizuri wewe.
Nakujua okay.
Wasikia, wewe ni mwenyekiti, sawa. Afya cheo wamekupa, yani wamekutenga. Si unaelewa? Yaani kitu umetengewa.
Ndio maana yake.
Si unaelewa? Una elimu yote hapo, ni mshamba tu kama shamba wengine.
Kabisa.
Yaani naweza nikafanya kitu chochote mwanangu.
Chochote.
Au unanipinga?
Hapana ndugu yangu, hamna mama yangu, nani baba yangu.
Unanipinga? Wasikia boy, sawa. Na roho mbaya. Na roho mbaya yani ile kichizi.
Ndio.
Sema sasa kwa ajili yako. Si unaelewa mazingira?
Kama kawaida.
Sijaja kwa ajili yako.
Yes.
Kwa mwanangu utakuja kumizana. Unaelewa? Utakuja tuumizane. Utakuja tuumizane mwana. Oh mwanangu utakuja tuumizane, sawa? Utakuja kuonekana mbaya, utakuja kufanya tukio hapa mtaani nije kuonekana mbaya ujue.
Lakini mimi
Wana familia mwanangu. Oya mwenyekiti.
Oyo.
Kuwa na itikeli mwanangu, sawa?
Haipingwi hiyo mwanangu.
Kuwa na itikeli.
Yeah.
Nimekuacha.
Au sio?
Si kwa ubaya mzee. Tunachotaka lengo letu sisi, tunataka tumsaidie pia mwanao kwenye masuala ya elimu, kwa sababu tumegundua mpaka kufikia hapa umri alionao hasomi mtoto wako. Kwa hiyo sisi tukimchukua pia tutamsomesha shule, atapata elimu pia atakuja kusaidia baadaye.
Na kingine niseme, sisi si tu kusaidia mtoto wako, sisi tunasaidia mpaka wasiojiweza, na hatujamaanisha kwamba wewe haujiwezi, hapana. Tumevutiwa na maisha ya mwanao anavyoishi, alafu tukaja kugundua kwamba hasomi, umeona. Kwa hiyo tunahitaji kumchukua dogo tukamsomeshe, isitoshe na wewe tukubadilishie maisha, na kama ikiwezekana, kama utatuelewa, tupo radhi kabisa kukuboreshea mpaka nyumba yako hii.
Ndio. Yaani tutashusha kabisa tukujengee nyumba nyingine.
Hii inawezekanaje? Unajua sijawaamini bado.
Ni kweli baba, hawa jamani watu wazuri sana. Mimi naona tu wape mtoto akamlee. Alafu isitoshe baba, wewe hauna mke, umekuwa koa leo kesho mnaachana. Alafu ni familia nyingi nimezishuhudia wamechukua watoto wao na pia wana maendeleo mazuri, wana mafanikio mazuri. Mimi naona hapa hamna shida.
Sawa mwenyekiti, mimi sina kipingamizi juu ya huu ujio wa hawa watu. Kwa kweli ni serikali nimekuja hapa. Mimi nitawapa mwanangu, sitakuwa na tatizo kabisa.
Nafikiri tusipoteze muda.
Ndio.
Kama inawezekana dogo angejiandaa sasa hivi.
John, ingia ndani mwanangu kajiandae. Uende mjini.
Baba, sema ukweli. Niende ndani kajiandae nini?
Kwa hiyo kujiandaa mwanangu.
Nguo zenyewe nilizonazo ni hizi tu.
Si kuna begi lako humo ndani?
Msijali, hata tunakoenda kuna nguo nyingi tu. Nadhani tungeenda tusipoteze muda.
Yes.
Sawa ndugu zangu.
Miraji. Miraji mpenzi wangu. Basi naomba upunguze hasira. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Naomba tuweke tofauti zetu pembeni. Miraji. Miraji. Alikuwa lengo langu mimi kufanya hivyo. Alafu isitoshe ni story ndefu mimi na yule hadi kuwa kwenye mahusiano. Sio kwamba nimefanya makusudi ili nikuumize. Naomba nisamehe Miraji. Mimi na Edimo tumetoka mbali. Na sio kwamba ulivyotuona pale ndo mahusiano alipokuwa anaanzia. Ni story ndefu. Naomba msamaha wako. Ukinisamehe nitakwambia kila kitu kuhusu yeye na mimi. Nisamehe. Miraji, mimi bado nakupenda na nakuhitaji pia. Nakupenda Miraji. Ongea basi japo neno moja tu.
Nisikize nikwambie kitu Salome. Wewe ni mwanamke, si ndio? Na mimi ni mwanaume. Nadhani kila mmoja anafanya kitu ambacho anaona sahihi kwenye maisha yake. Kwa hiyo siwezi kukupangia. Huwezi kunipangia. Ulinipa mtihani nikaperform. Kabla sijakupa mtihani umefeli.
Usinifanyie hivyo.
Hesabu mpaka 3.
Nisamehe, naomba tu msamaha.
Of course utakuja nisikie. Nahesabu mpaka 3. 1, 2, 3.
Nisamehe. Nijibu chochote.
Toka.
Samehe basi Miraji.
Toka. Toka.
Abduli.
Yaani unaitwa Abduli, unaitwa nani? Safi.
Subiri. Unaonaje hiyo?
Hii iko poa, yani wanafanana copyright. Yaani huwezi kuwatofautisha kama hujui. Yaani hao wanafanana copyright. Yaani hakuna mtu anaweza kuwatofautisha. Yaani iko hivi dogo lake, sawa? Hakikisha kazi tunayokupatia unaifanya. Wewe utaingia pale kwenye ile familia kama mtoto wa pale, kwa sababu usiogope, kwa sababu wewe unafanana na mtu tunayetaka uende pale.
Yaani cha msingi ambacho hautakiwi usahau, wewe unaitwa Abdul. Yule mama ni bibi yako. Sawa? Alafu kuna utamkuta mwanaume ana marasirasi hivi.
Babako.
Ndio baba yako. Sawa?
Ukifanya hivyo tutakupatia mshahara mzuri na babako kule tutamjengea nyumba nzuri. Sawa?
Usiogope dogo. Sawa? Wewe makini sana.
Sasa Mr. Anzu, unaweza ukampeleka kwenda kujiandaa kwa ajili ya kukupeleka nyumbani.
Hamna shida.
Safi kabisa. Wewe ndo rafiki wa damu wewe. Rafiki wewe.
Miraji, nimewaiteni hapa ili kuja kujadili kuhusu mtoto. Sitaki kuamini kama toka jana mpaka usiku kucha mtoto hajarudi nyumbani jamani. Lakini wewe naona kama baba yake haujali, unanivutia tu masigara hapa. Eh? Hivi uko sawa kweli wewe?
Karibu.
Naam baba.
Unaweza ukaniambia kakako yuko wapi?
Kwa kweli baba sijui, maana aliondoka akaniacha niko na.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba wewe una akili sana kuzidi kakako. Yaani kakako apotee alafu wewe usipotee, si ndio?
Mimi naona hapa hakuna mjadala mwingine, naomba twende polisi tukaripoti kabisa. Hakuna mjadala mwingine hapa. Naomba twende polisi.
Mama Abduli, labda nikukumbushe tu kitu. Hapa ni nyumbani kwetu na wala sio kwenu. Alafu napoleta habari za kwamba twende polisi, haujui kama mimi mazingira yangu na polisi ni vitu viwili tofauti.
Mimi sihitaji hayo.
Nataka ukanichome au sio?
Ninachohitaji mwanangu apatikane. Mimi naenda kuripoti polisi basi. Hakuna kingine.
Nisikilize wewe mwanamke. Hapa hakuna habari za polisi wala hakuna ujumbe wa polisi. Oya wewe sikia, oya wewe sikia. Naongea na cheka. Naongea na cheka, nitabadilika dakika mbili. Nisikilize kwa makini nikwambie mwanamke, sawa? Hakuna mtu atakayeenda polisi na hakuna mtu atakayetoa mguu hapa kwenda polisi.
Mimi naenda polisi.
Mtoto atapatikana, wanisikilize wewe, mtoto atapatikana kwa
Ninachohitaji ni mwanangu tu. Polisi naenda.
Jamani, hivi nini kinaendelea sasa? Maana mijadala imezidi. Mbona tusichukue hatua tukaenda kituoni? Lakini
Ninachohitaji ni mwanangu tu. Nimekwambia hakuna cha kuelewana hapo. Ninachohitaji ni mwanangu tu basi.
Shikamoo baba. Shikamoo mama. Shikamoo shangazi.
mama,